Kimaandiko, ukifanya dhambi yoyote ile unamwasi Mungu, inaitwa ni dhambi ya uzinzi. Ndio kwa maana utakuta Waisraeli walipokuwa wanaabudu miungu, wanaachana na Mungu, wanakwenda kuabudu miungu mingine, Mungu alikuwa anawaita wazinzi. Soma Biblia yako vizuri. Kwa sababu gani? Wanamwacha Mungu, wanamfuata Mungu mwingine. Kama leo ukimwacha Mungu, ukianza kufuata miungu mingine, ukianza kufanya madhambi mengine, ukiachana na sheria za Mungu, unaitwa ni mzinzi tayari. Kwa hiyo kama watoto waliozaliwa kwa uzinzi, yani mtu anazini anazaa mtoto, ama mwanamke anazini anazaa mtoto, kama wale watoto watakuwa na laana, kwa hiyo ina maana watu wote wako chini ya laana. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya kumpokea Mungu, ya kumpokea Kristo, watu walikuwa wanaishi katika dhambi. Watu waliishi maisha ya dhambi mpaka pale walipokuja kumpokea Kristo, Kristo akawatakasa kwa ile kweli, neno lako ndiye kweli, damu yake ikawatakasa. Sasa unapohubiri watu kwamba wale wote ambao wamezaliwa katika njia ya uzinzi wako na laana, ina maana hata wewe unayehubiri hapo na wewe pia uko na laana. Kwa sababu hata kama ukiokoka, kuna mara unamwachaga Mungu unafanya dhambi. Sasa ukifanya dhambi unafanya uzinzi. Laana, laana za ukoo, laana za familia, laana za dhambi ya uzinzi zinawezaje kumpata Mkristo? Kuna watu wanafundisha haya mafundisho sana kwamba hata kama umeokoka, kwa sababu tu kwenu kukiwa ukoo wenu ukiwa na laana fulani, hizo laana zinakuwa zinakufuata, zinafuatana na wewe. Mtu kama huyo anayefundisha hivyo, usimkubali na umkatae kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna laana yote ambayo inaweza ikampata mtu ambaye aliyatoa maisha yake kwa Kristo. Hakuna. Na ukiona mtu anajiita ameokoka, lakini bado kuna laana ambayo inamfuata, hapo kuna jambo hili. Kuna sehemu ambapo ametenda dhambi, lakini watu hawakujua kwa nje, lakini yeye moyo wake, nafsi yake inatambua kwamba kuna maisha ambayo anayaishi ambayo hayampendezi Mungu. Ndio mtu anaweza akapata laana zozote zile ambazo ninyi mnasema, lakini hakuna mtu aliye ndani. Subiri nikusomee ile andiko, Warumi 8. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Siku zote laana za ukoo, siku zote laana zote ambazo watu wanatoka nazo katika familia zao na ukoo wao, hizi laana zinawawinda watu kuangamiza na kuharibu na kuwatesa katika maisha. Mtu akiokoka hayuko chini ya laana yoyote. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alipoteswa pale msalabani alichukua laana zote. Ndio kwa maana maandiko Isaya anasema kwamba alichukua masikitiko yetu, alichukua madhaifu yetu, alichukua torment zote ambazo sisi tuko nazo. Yeye Yesu alizichukua pale msalabani, zote, laana zote. Kwa ukipata mwalimu, mtu yeyote ambaye anakuja kukufundisha kwamba ukiokoka lakini kwa sababu haujatoa ile sadaka, na wewe huku ulisali toba, ukabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, ukampokea Roho Mtakatifu, alafu mtu mwingine akaja akakwambia bado una laana ya familia, kimbia huyo mtu. Watu wengi wanahubiri mahubiri ya kuwaogopesha watu. Huyu mmoja anahubiri kwamba kama wewe umezaliwa katika uzinzi, yule mtoto ambaye anazaliwa kwa ile dhambi ya uzinzi, yule mtoto anazaliwa na laana. Kuna laana inamuikalia. Yaani mtu amekwenda akafanya uzinzi, alivyorudi akaacha anabebesha mimba ama akabeba mimba katika uzinzi ule aliofanya. Kwa hiyo yule mtoto ambaye alitungwa mimba akizaliwa anazaliwa na laana. Haya ni mafundisho mapotovu. Ni mafundisho mapotovu. Ninataka nikwambie kwamba Yesu Kristo hakuteswa wala hakupigwa mijaledi kwa sababu ya laana iliyoingia ndani ya nyumba ya Daudi. Upanga utatoka katika nyumba yako Daudi. Hapana, usinukuu maandiko vibaya kijana. Yesu alitimiza andiko ambalo Mungu alilitabiri katika shamba ya Edeni. Utamweka, atakuponda kichwa nao utamtia jeraha katika kisigino. Ndo kwa maana Yesu aliteswa kwa ajili ya dhambi zangu, zako, za mtu mwingine, ulimwengu wote. Sio kwa sababu Daudi alizini na mke wa Uria, kwa hiyo ule upanga ukaingia ndani ya nyumba ya Daudi na ukasema kwamba kwa sababu Yesu ni wa ukoo wa Daudi, kwa hiyo kuteswa kwa Yesu ni kutokana na laana aliyoipata kwa Daudi. Hili jambo ambalo umelisema, umuombe Mungu akusamehe kwa sababu umenena maneno machafu kwa ajili ya Kristo. Hakuna laana ambayo Yesu ameitoa kwa sababu ameipata kwa sababu Daudi. Laana imepata ndani ya nyumba ya Daudi na ama kwa Yesu Kristo. Hakuna. Hakuna hiyo. Agano Jipya, hatutoi sadaka, hatuchinji mnyama, hatufanyi kingine chochote ili tutoke katika laana. Ili uondoke katika laana ya ukoo, ya familia, kitu chochote kibaya au uchawi, ni wewe kumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha matakatifu. Ndio kwa maana maandiko yakasema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu na yenye kumpendeza Mungu. Ukijitoa nafsi yako kwa Mungu na kumwamini Yesu Kristo akakaa ndani yako, laana zote zimeondoka ndugu yangu. Kwa hiyo epuka sana wahubiri wanaokuambia toa sadaka ili utoke katika laana za ukoo. Toa sadaka katika hii madhabahu, nitakuombea, ufatishe maombi yangu haya, utaondoka katika laana, utoe na sadaka fulani. Ndugu yangu, wanakupeleka mbali, au ni makolokolo hayo. Njia fupi ni wewe kumwamini Yesu Kristo. Ukiokoka hauko chini ya laana. Kama tu tukiokoka tuko chini ya Torati. Ukiokoka ukiwa na Kristo ndani yako, tuko juu ya sheria. Tunawezaje kuwa chini ya laana na wakati tuko juu ya sheria? Hatuko chini ya sheria. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu uko juu ya laana zote. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu uko juu ya kila kitu chote, kwa sababu yule mfalme Kristo aliye juu ya yote yuko ndani yako. Hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna shida, hakuna matatizo. Ndiyo tunaweza tukagonjwa kwa sababu ya magonjwa ya kawaida ya kibinadamu, lakini sio hizi laana ambazo watu wanafundishwa kwamba toa sadaka, nenda kwenye madhabahu fulani. Msiwe mnadanganywa kwamba laana za ukoo zinatoka kwa sababu ya sadaka mnazozitoa kwenye hiyo madhabahu. Hapana, laana zinatoka kwa wewe kubadilisha maisha yako, kuacha dhambi, kuishi maisha matakatifu na kumwamini Yesu Kristo. Basi laana inatoka. Ukimwamini Yesu Kristo, laana inatoka. Ukiishi maisha matakatifu, laana inatoka.